Now the thing with Matiangi ni Matiangi is not a politician.
Yeah.
Nataka tukue very honest.
Hiyo nayo ni ukweli.
Matiangi is a worker, is a manager, is a technocrat.
Ni sawa.
Ni hao wase wenye kazi yao ni kuambiwa wewe fanya hii. Ukimwambia fanya hii bro, anaifanya.
Ataifanya, ataifanya.
You understand?
Yeah, ataifanya.
But hizi vitu za sijui aende atafute kura huko sijui nini nini, zomlemea.
By the way, hata ukimwangalia hayuko very active.
Unaona? Kuongea mbaya pia hajui sana.
Hawezi, ni lazima.
Na siasa kuongea mbaya iko. Unaona?
Lazima tu kuwe uko tu sawa.
Sasa wasee wanasema huyu msee ni kama ame give up. Ni kama ameanza kutafuta nini job kwa gava.
Matiang'i.
Hata si breaking news, hii haijatushtua, tulijua tu awezani atakuja. Eh? Ndio hii amesema yeye ako tayari aitwe. Kinuthia, play that clip.
Listen to people, get competent people, they are available in this country and manage our country properly. Lakini ikishindikana, wananchi, unajua zamani tulikuwa tunasema maumivu ikizidi tafuta, kazi ikishindikana tafuta Matiang'i. Mimi niko tayari.
Ai, haiombwi hivyo hata nyinyi.
Na kama mwenyewe ashasema, mbona si tuanze hata kudoubt? Huyu msee ashasema, mi niko ready kujiunga na nini?
My Lord.
Na the government. Ni kama tu ile ya jana alikuwa nani? Tulisema tusimwamini Ndindi.
Ndindi naye hatuwezi muamini.
The same thing na huyu jamaa.
Chameleon.
Ah, hivyo ana change change tu.
Ana change change.
Na kama msee amefikia hiyo stage ina
Labda amesota. Unajua do yake pia si mingi. Hii siasa haitaki mchezo bro. Siasa haitaki mchezo. Siasa inataka mtu ako willing ako na do, ako na bank.
ukuwe na do kwanza. Financial muscles bro.
Muscles. Financial muscles. You know. What?
Na huyu jamaa labda okay, wanasema pia ukitaka kurusha mguu unauliza Kigiriama wanaita nyonga.
Nipige hiyo, nipige na hiyo.
Unauliza pia kiuno kama kiko sawa. Unajua unataka kurusha mguu lazima uulize kiuno.
Uko fiti?
Uko fiti? Je, nikirusha nitarudisha ama nikirusha nitaenda kabisa?
Alafu unapiga.
Huyu jamaa labda amepima. Hii kiti ni kweli nataka. Lakini je, am I ready?
Am I able?
Am I able and ready? Maybe financial, am I able? Because nafaa pia kusafiri, nafaa nisafiri Kenya yote kwanza.
Wallahi.
Watu wanitambue. Hiyo kusafiri tu na sisafiri peke yangu. Nasafiri na wasee to campaign. Na nikisafiri bado kuna kitu nitaacha mahali nikifika.
Of course.
Am I able?
Watu siku hizi watakagi ati bure bure kuongelesha bure. Utakuwa za macho.
Sasa huyu jamaa ni kama ameangalia enyewe hii inaenda kuwa ngumu. Let me seek a way to pave my way into the government.
So wewe kama mtu anayetathmini masuala ya kisiasa, you can tell us with a lot of confidence that it's true. Matiang'i is looking for a job in Ruto's government.
Yeah. From his comments, it's very evident that this guy is very ready to be in the government. Is none. Huyu jamaa ametoka kwa opposition sahi. Juu kama amesema in the next meeting next year, unaona?
Atawa convince wao waketi na Ruto. Waanze kudiscuss vile sijui education itakaa fiti. Wapi na wapi.
Wapi na wapi? Huu ni msee sasa anataka kuleta, anataka kuconvince watu wengine.
Anata mchanganyiko. DJ analeta mchanganyiko.
Na baadaye anataka kutusumbua.
Atasumbua.
Juu kuna wale wengine wenye watakuwa convinced, kuna wengine labda hawatakuwa, hatuwezi jua ni wangapi.
Mi kwanza mi najua Gachagua hakuna vile anaketi na Ruto.
What? Okay, tuseme Gachagua yeye ni mmoja. What if wale wengine wamekuwa convinced?
Kalonzo naye anaweza ingia. Kalonzo pia anakuwa amesota mbaya sana. Acha nikwambie. Hii siasa ya opposition haitaki mtu amesota.
Inataka mtu tu ako na do.
Haitaki, inataka mtu ako na pake. Let me tell you, politics is expensive.
Very expensive.
Ndo kuna msee alikuwa anasema, unaona hii mambo tunasema sijui tucheze cheze, sijui kuja candidates wengi, sijui ingie round 2. Hii election ikiingia round 2, Ruto anashinda tena asubuhi.
Noma.
Kwa sasa ile round ya kwanza kila mtu atakuwa amehema bro.
Juu yeye ako na pesa.
Do yote imeisha. Do yote imeisha mzae. Mtu amebaki tu na don nani? Ni Ruto.
Ni Ruto.
Na watu wamesota, umeuza sijui nini zako, ni umesota na hukushinda. Unaenda tu kwa Ruto unaambia, nimekuja boss, unataka aje?
Wewe unajitoa.
Unataka aje? Anakuambia wewe cheki, nitakuchekia an ambassador position. Tulia.
Wewe tulia.
Unaelewa? Bro anashinda na 80%. Wote wataenda hapo. Wote wataenda hapo.
Na watu wataenda kumia ni sisi. Huu mwananchi wa kawaida mwenye ako chini.
Si ndio? Si ndio? Hii kitu kama tunataka ni first round.
Hivyo.
First round, bro, kabla watu wachoke.
Tumalizane naye hapo.
Ona watu wameanza kuchoka mapema. Matiang'i umechoka na nini?
Bro.
Na watu walikuambia piga tizi, bro. Umechoka mapema.
Matiang'i ameangalia enyewe hii ni ya mabazu. Si ya msee mwenye anataka. Hii ni ya mabazu.
Hii mbio imekuwa nyingi.
Hii mbio imekuwa mob.
What? But now let's flip.
Matiang'i ametukana by the mi, acha tuone.
Okay.
Mi Matiang'i kama kuna mtu pia nilikuwa naweza mpea chance. Matiang'i
He's a worker though.
nilikuwa nafikiria huyu jamaa anaweza tupeleka Singapore. But sasa vile kuko bro.
Tutasink hapo. Cheki.
Tricky.
Let's flip the conversation. Kama wewe ni Ruto, unapatia Matiang'i kazi
Eish. But pia inawezekana naweza mpatia kazi juu ni msee ako opposition lakini ameamua kujiunga na mimi. Niko sure ako na percentage ya kura yenye atanipatia.
ya kakura?
So definitely I will consider that.
The other question would be, we kama ni fan wa Matiang'i ama follower wa Matiang'i, Matiang'i sasa aingie kwa Ruto, unamfollow?
Yeah. Kwa Ruto. Eish, tricky bro.
Si unaona? Unaona vile inakuwa tricky kwa sasa anaweza chukua Matiang'i lakini
Tricky sana. Lakini mafans wake akose kuwachukua.
si ndio?
Yeah.
Unachukua msee mwenye like hana, yeah.
Hana mafans. Umemchukua tu peke yake, but wale watu wengi ambao wako nyuma yake wameenda kwa mtu mwingine. But then ni tricky.
Ni tricky sana.
Politics sasa hapo sasa ndio unapata it's a calculated move. Ukikosa kupiga hesabu zako vizuri, ushaumia.
'Cause mi hata naona kuna wase wanasikia wakisema, "Hey, Gachagua anaweza end up kuwork na Ruto, bro."
Ai, Gachagua sidhani.
Tuseme hata akubali kwenda, ataenda solo. Mi sioni kama kuna mtu ako na akili zake kadhaa tu anaweza fuata.
Anaweza fuata Gachagua akiungana na Ruto. By the way, itakuwa hauko sawa.
It doesn't make sense. Si ndio?
Atakuwa mtu yote tu hayuko sawa.
So for the sake of the opposition in this country and for the sake of us making Ruto a one-term president, Matiang'i, acha mchezo.
Yeah. Matiang'i ako na mchezo.
Focus.
Focus huyu jamaa ana lose focus. Na unajua ana lose focus mahali very critical.
Focus, bro.
Hii time ni mbaya.
Kama umesota enda kwa Uhuru mwambie akuchunie kadhaa. Tulia.
Game iko 70 bro.
Ai, tulia bro.
Alafu unataka kuleta story zako.
Ulimi iko nje na hata hatujafika 80.
Bro.
Hatujafika 80 plus.
Noma.
Hata 70 tuko 60 ndo tumerudi for second half.
Tuko 60 ndio tumeingia tu second half.
Jamaa ulimi yote iko nje.
Na by the way, unaona kuna kitu nimegundua, our united oppositions wakiamua tu kukaa vizuri, watoe tu msee mmoja, Ruto asubuhi tutapeleka huyu jamaa asubuhi.
Ai, mapema.
Asubuhi sana. Jua niambie Karua akuje na watu wake, Wamalwa akuje na watu wake, anaitwa nani huyu mwingine?
Mapema.
Kalonzo Musyoka akuje na watu wake.
Gachagua kawaida
Gachagua sasa ndio watuletee wale watu. Unajua Gachagua ndio ametubeba by the way.
is a one term thing.
Yeah. Sasa akileta watu wake, huyu Ruto atakuwa amebaki na nani?
Atapitia wapi?
Atapitia wapi?
Atapita na wapi?
Tutapita asubuhi sana. But sasa ni hawa watu waamue kuleta tu mtu mmoja.